Illa al-ihsan. Kuna mashehe hapa eh? Aljazaa'ul ihsani illa al-ihsani. Yaani ni ipi malipo ya mtu aliyekufanyia wema kuliko kumfanyia wema? Yaani malipo ya mtu aliyekufanyia wema ni nini? Wema. Ni wema. Nisiwafiche, niwaambie tu ukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotupenda, ametufanyia na anaendelea kutufanyia mengi tu huku. Mengi tu. Naomba niseme machache ili tujue na sisi tuangalie ni kitu gani tunaenda kumlipa. Hii hospitali yetu si mnaiona ilivyokuwa? Nyinyi si ndio mnakujaga hapa? Si ndio? Miaka tangu ameingia yeye tu 21 mpaka sasa hivi. Nyinyi kuna kitu mnaweza kukihisi mmekiona tofauti. Sisemi mimi nimekuja juzi tu. Mimi nimekuja mwezi wa 6 hapa. Sina muda mrefu. Tuna chuo cha VETA. Vile vyuo vya VETA havijapelekwa kwenye wilaya zote. Zilichaguliwa baadhi ya wilaya. Katika mkoa wa Pwani ni wilaya mbili tu, Rufiji na Mafia. Rufiji na Mafia, mkoa wa Pwani mzima. Kuna shule ile ambayo tunajenga sasa hivi pale, zishaingia milioni 500 pale Dongo. Ile ni shule ambayo mtu akimaliza anatakiwa, akimaliza form 4 aweze, atachagua mwenyewe. Atamaliza form 4 lakini anaweza akaamua wakati huo huo awe mtaalamu wa kitu chochote, labda fundi au nini, wanaunganisha mfumo. Tofauti sasa hivi unamaliza form 4 afu tena nenda ukasomea umeme au ukasomea nini. Zile shule ni za mfano, tunaanzia tu Tanzania nzima. Sehemu ambapo kuna VETA, chuo, ile shule haitakiwi iende. Lakini Mafia tumeletewa. Mafia tumeleta. Mafia sasa hivi tunavushiwa umeme wa kutoka Kisiju, kutoka grid, wingi wetu, na kwa idadi ya hizo pesa za kuvusha umeme hapo zinakuja kwa sababu tu ya kwa sababu ya umuhimu wa huduma ya umeme. Sio kwamba eti utapeleka umeme ni kama biashara kuna kitu chochote. Hakuna hicho kitu. Hivi hapa tulivyo, Mheshimiwa Rais anataka kuja kujenga huku kiwanja cha AFCON kwa ajili ya michezo 2027. Wale wana michezo sisi Tanzania tunatakiwa tushiriki kwenye AFCON. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na viwanja vya kutosha kwa sababu zitakuwa mechi maeneo tofauti tofauti, na wale zile timu kubwa kubwa zinahitaji kwenda kufanya mazoezi maeneo tofauti tofauti. Maeneo ambayo kiwanja kimoja wapo kitajengwa ni Mafia. Sasa hii Mafia yetu kuna miradi mingi sana ambayo sasa hivi inaletwa. Hakuna mwingine anayefanya isipokuwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa ikitokea sisi kweli hatuendi kujiandikisha, hatuendi kupiga kura, utamshukuru kwa kitu gani wewe Mheshimiwa Rais kwa mambo hayo? Yaani kuna kitu gani niambie unachoweza kumfanyia kama hisani sasa ni nini? Hakuna. Aljazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Hisani kubwa ya kumuonyesha Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tunampenda, tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe, tujitokeze kwa wingi tarehe 27 mwezi wa 11 twende tukapige kura.